Mwishoni mwa mwaka jana, mwaka 2019, baadhi ya couples kwa mastaa mbalimbali hapa nchini Tanzania walikuwa wanaweza kurejeana kwa wale ambao walitofautiana kwa kuachana kwa namna moja ama nyingine. Miongoni mwa couple ambazo ziliweza kurejesha mapenzi yao ni couple ya dada wa Diamond Platnumz. Hapa nakuwa namzungumzia Esma Platnumz pamoja na aliyekuwa mume wake Mr. Petmani wa Kuache. Sasa walivyorejeana, kila mmoja alifurahi kuona wamerejeana, waweze kulea watoto wao na maisha mengine yaendelee. Lakini taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba wawili hawa wameachana tena, na kwa mujibu wa Esma anasema kwa sasa anaishi nyumbani mwenyewe, hahitaji tena sijui kuwa na mwanaume mwingine kama Petmani au nani nani. Kama ni matumizi ya mtoto watawasiliana tu, na anasema kwa sasa ana focus kwenye biashara yake na duka lake lile la Esma Platnumz. Kwa hiyo sasa hivi hafocus katika mahusiano, ndoa au kitu chochote kile. Sasa hivi ukimtaka Esma azungumzeni biashara na si kuzungumza mahusiano. Watu wanasema jamani, imekuwaje tena, mbona mambo yamekuwa mazito? Esma amethibitisha kwamba ameachana na Petmani wa Kuache na hahitaji tena maswali ya Petmani wa Kuache kwake, kwa sababu kwa sasa hivi Petmani ana maisha yake na Esma ana maisha yake. Watu mbalimbali walifurahia kuona Esma na Petmani wamerejeana, waweze kulea mtoto wao yule Baby Taraji. Walikuwa wananoga kiukweli, ni miongoni mwa watu ambao mwaka jana walivyorejeana, alirejeana Anti na Mose Iyobo, akarejeana Petmani wa Kuache na Esma, sijui na kapo gani nyingine tuliona walirejeana. Watu wakanasema kwamba ndo vizuri, unajua nyie mmezaa, Esma na Petmani wamezaa, Anti na Moze wamezaa, alafu pia Anti na Moze penzi lao lilishakufa, hatimaye imefika zamu ya penzi la Petmani na Esma kuweza kuachana. Hii ni baada ya baadhi ya video kusambaa katika mtandao wa Instagram zikimuonyesha Petmani alikuwa akizungumza kupitia video call na mdada mwingine tu. Petmani anaonekana yuko kifua wazi, kuna mwanamke alikuwa anazungumza naye kupitia video call. Kwa hiyo zile video zilitrend sana katika mitandao. Kwa hiyo kumbe hapo katikati, hapo nyuma kama wiki mbili, mwezi mmoja, tayari mahusiano yao yalikuwa yameshaanza kulegalega. Watu wakawa wanazungumza, wakizungumza watu wanasema kwamba hapana, ni uongo. Petmani akaulizwa akasema kwamba umemunfollow Esma Platnumz katika Instagram page yako. Akasema kwani lini nilimfollow? Nikimfollow ndani kunatosha. Watu wakasema basi hawajaachana. Lakini kwa hichi ambacho amekuja kukieleza Esma, dhahiri inaonekana wawili hawa hawako pamoja. Kama ambavyo umetazama, kuna baadhi ya videos zilikuwa zikitrend katika mitandao. Basi Esma akaweza kufatwa kuulizwa, hili ni vipi, unalizungumziaje hili swala la Petiti, hizi video ambazo zina trend katika mitandao, lakini pia kwa upande mwingine wewe na Petiti nini ambacho kinaendelea? Esma akajibu kwamba kwa sasa mtu yeyote yule ambaye atahitaji kuzungumza na Esma wazungumze habari za biashara. Wanapoenda kuzungumzia habari za mahusiano yake wanakuwa wanamvuruga akili kabisa. Akaulizwa kwa nini unasema hivyo? Akasema mimi sasa hivi naishi nyumbani kwangu na watoto wangu Tahia na Taraji. Na tunafahamu kwamba alikuwa anaishi na Petiti baada ya kurejeana Petiti kutoka kwa Queen Mai wa Kuache. Kaulizwa kwa nini Petiti ameenda wapi? Esma akaa analegalega kujibu, anasema bwana wewe mimi niulize kuhusu vitenge sijui na nini. Akasema no, tunapaswa kujua kwa sababu tunaona katika mitandao ni mengi. Esma akasema kwa hiyo uishi na baba mtoto wako? Akasema baba watoto zangu, kwa sababu Esma ana watoto wawili na kila mtoto ana baba yake, Tahia na baba yake, Taraji na baba yake ambaye ni Petiti. Akasema baba watoto zangu kila mmoja anaishi kivyake na tunawasiliana tu kuhusiana na matumizi ya watoto. Tunajua baba yake Tahia ni kweli muda mrefu hamko pamoja, upo na baba yake Taraji. Vipi kuhusiana na baba yake Taraji? Hampendani, haumpendi? Akasema ninawapenda wote baba wa watoto wangu. Hilo ni jibu ambalo watu wakasema we Esma wewe, hata kama umemchukia Petiti huwezi kujibu nawapenda wote, hadi yule ambaye mmeachana miaka. Akasema ninawapenda wote kwa sababu ni baba wa watoto wangu na wanalea watoto wao. Akasema kuhusiana na Petiti kwa sasa hahitaji swali lolote la Petiti katika maisha yake, kwa sababu Petiti anaishi kivyake, Esma anaishi kivyake. Akaulizwa ni kwa sababu ya hizi video ambazo zina trend katika mitandao ndio imekuwa chachu ya wewe kuweza kuachana na Petiti. Akasema no, hakuna mapenzi ya kweli kwa sasa hivi, ni kudanganyana tu. Hata Petiti alivyorudi kwake alikuwa ni kama vile anamdanganya, lakini hakuja ile moyo kwa moyo kusema kwamba anampenda. Watu wakasema ulivyomtoa kwa Queen Mai wa Kuache ulijiona kwamba umewini, akati kule Petiti akawa ameshafunga tena ndoa. Haya sasa amekuja kwako yamekushinda, hebu endelea kutueleza. Esma akaendelea kusema kwamba kwa sasa hivi ana focus katika biashara, hahitaji tena mahusiano na mtu yoyote, hahitaji mahusiano na Petiti, hahitaji mahusiano na mwanaume mwingine. Kwa sasa anaamua kuishi maisha yake. Kikweli jibu la Esma limeweza kushangaza watu wengi sana, na kila mmoja akawa anasema kwamba da, sasa Esma mbona sio muda mrefu sana, ilikuwa ni kama mwaka jana kwenye mwezi wa 11 hivi wa 10, leo hii tena tunakuja kuzungumza, huu ni mwezi wa 4, mmeachana kama miezi 6.
Sasa kwa nini mliamua kufanya hivi? Kwa hiyo watu wamekuwa wakijiuliza maswali ambayo yanakosa majibu, lakini dhahiri Esma amethibitisha kwamba rasmi yeye na Petitman Wakuache hawaishi pamoja na wameachana kwa mara nyingine tena. Watu wakawa wanasema kwamba tabia ya Esma na Petitman Wakuache kuachana haijaanza jana wala leo. Miaka kadhaa iliyopita huko nyuma, kabla hata Diamond hajawa huyo ambaye tunamuona, wawili hawa waliachana. Kama ambavyo unafahamu, kukutana kwa Esma na Petitman Wakuache ni kwa sababu ya Wema Sepetu na Diamond Platnumz. Petitman Wakuache alikuwa ni mbeba pochi wa Wema Sepetu. That time Diamond Platnumz na Wema wakiwa ni wapenzi kabla hawajaachana, na kama ambavyo unafahamu wamerudiana tena. Diamond alipokuwa na muda mrefu na Wema, kipindi hicho Diamond hajawa huyo, hajawa na pesa kiasi hicho, hajawa star kiasi hicho, Wema kila sehemu alikuwa anaenda na Petitman Wakuache. Kwa hiyo Diamond pia akawa anambeba dada yake. Kwa hiyo Diamond akiwa busy na Wema, ikajikuta kwa upande wa Petitman na Esma na wenyewe ukaribu wao ukaanza. Mwisho siku wakaamua kuwa na mahusiano na wakaamua kuoana, wakabahatika kupata mtoto mmoja wa kike ambaye anaitwa Taraji, Baby Taraji Wakuache. Lakini wakakaa, baada ya muda wakaja wakaachana tena, kila mmoja akawa na mahusiano yake, maisha mengine yakaendelea. Kama mwaka ukapita, wakaja wakarudiana. Kipindi hicho nakumbuka wameachana, Petitman akaga anahusishwa kwamba amedate na mwanamke mwingine hivi, mdada mdada kutoka Rwanda, sijui amemtumia nauli, amemtunga mimba huko. Maneno yalikuwa mengi sana, Mange Kimambi alizitoa hizo story kama unakumbuka. Baada ya hapo wakaja wakarudiana, maisha mengine yakaendelea. Mwaka jana 2018 kuelekea 2019 wakaachana tena. Walipoachana, sababu kubwa ilikuwa inaelezwa kwamba Esma amekuwa busy sana na mahusiano ya kaka yake kuliko kuwa busy na ndoa yake. Ndio kipindi hicho Esma na Mnanga Zari, Esma na Hamisa kumenoga, umeona eh? Watu wanasema kwamba wewe unakalia mahusiano ya kaka yako, huku kwako kumechwea. Mwisho wa siku Esma akawa ameachwa na Petitman. Petitman aliondoka kwa Esma akaenda kuanzisha mahusiano na dada mmoja ambaye anaitwa Queen Mai, na alipoanza mahusiano naye hatimaye tukawa tunamuita Queen Mai wa Kuache. Mahusiano yao yalienda, hatimaye wakaamua kufunga ndoa. Ramadhani ya mwaka jana Petitman amefuturu akiwa mume wa mtu, akiwa amemuoa Queen Mai wa Kuache. Wakaendelea na mahusiano yao, wanaenda madubai huko, wanapiga mapicha, wanaringa, wanavimba, vitu kaa hizo. Esma alikuwa yani hali yake haikuwa nzuri kipindi hicho, kwa sababu tulikuwa tunaona tu, ingawa Esma alikuwa katika mahusiano na mzazi mwenzake na Baby J, yule Mzanzibari anaitwa Abud, akaa naye katika mahusiano, lakini mahusiano ya Abud na Esma hayakuwa happy sana. Esma alifanya kutoka na Abud ili kuweza kumuumiza Petitman Wakuache baada ya kusikia amefunga ndoa na Queen Mai. Sasa mahusiano yalienda vile, lakini mwisho siku tukasikia mahusiano ya Esma na Abud ndio yakaanza kuvunjika. Abud akarejea kwa Baby J. Abud alivyorejea kwa Baby J, watu wakasema kwamba Esma ameachana na Abud, sasa itakuwaje? Stories zikaenda, mwisho siku tukasikia tena upande wa pili huku kwa Queen Mai na Petiti wameachana na Petiti amerejea kwa Esma. Watu wakawa wanamwambia kwamba Petitman, umepata mwanamke ambaye anajiheshimu na kidogo wanasema ni mtu mzima, kwa sababu ukimwangalia Queen Mai na Petitman kidogo Queen Mai kama anakuwa anaonekana mkubwa, lakini mbona anakuheshimu? Petitman, unapenda ule umaarufu, unapenda mashuhuri ya Wasafi, huwa unaonekana. Walivyoachana watu wakasema da, ila Petitman amemtenda vibaya dada wa watu. Lakini tukaambiwa pia kumbe Queen Mai alimwacha mume wake kwa ajili ya Petitman, kuwa karibu tu na Petitman nini, hatimaye mambo yakawa yamenoga, wakawa na mahusiano. Na kipindi hicho hata pia Esma hakuwa sawa na Wema, kwa sababu yule Queen Mai na Wema ni marafiki, na ikaonekana kwamba Wema ndiye aliyemtafutia Petiti yule mwanamke. Mwisho siku mahusiano yakawa yamevunjika, Queen Mai akabakia mwenyewe kama alivyo sasa hivi, anajua ana date na nani, hajaweza kumexpose. Lakini pia Peti akarudi kwa mwanamke wake ambaye ni Esma Platnumz. Juma Lokole nakwambia kana anamchamba Queen Mai. Kipindi hicho waliendaga Dubai kama unakumbuka, wakaenda Dubai, wakaenda Afrika Kusini. Esma ikasemekana ni mjamzito, amebeba ujauzito wa Petitman, sijui unaona, wakawa wanabusiana, wanapostiana huko kwenye mitandao, kila kitu wanafanya. Lakini mwisho wa siku tunaambiwa penzi lile tena limevunjika. Watu wanajiuliza, ni kama mara ya tatu mnaachana mnarejeana, na sasa hivi tena mtarejeana, mbona mtakuwa mnafanya mchezo wa kijinga, mchezo mchafu kabisa, kwa sababu mnaachana mnarejeana, mwisho wa siku mtaleteana maradhi. Maradhi sio corona tu kwa sasa hivi, maradhi ni mengi. Kwa watu wakawa wanamshauri hivyo Petitman, lakini wengine wanamshauri Esma. Esma amezungumza vitu vingi sana katika interview ambayo amefanya na Wasafi, lakini kubwa zaidi ambalo amelizungumzia ni hilo la Petitman. Alikuwa anakataa kabisa kumzungumzia, lakini akasema kwa sasa anaishi mwenyewe nyumbani, haishi na mwanaume yoyote yule, anawaheshimu baba watoto wake, anawapenda kwa sababu amezaa nao, hawezi kuwachukia, lakini kwa sasa hahitaji mahusiano na mtu yoyote yule, analea familia yake, analea watoto wake. Pande wa Petitman Wakuache amedampiwa, mambo yamekuwa hivyo. Je, atarejea kwa Queen Mai? Na kama akirejea Queen Mai akampokea, una ushauri gani katika hili? Na bado hajarejea, unamshauri nini Queen Mai endapo Petitman atamfuata, akubali warudiane au agome na yeye, kwa sababu ni drama ambazo anafanyiwa? Sema kitu ambacho watu wanasema ni kwamba Esma anampenda sana Petitman, alafu Petitman ni mwanaume ambaye hamkubali sana Esma, anakuwepo pale kwa sababu ya vitu fulani ambavyo anakuwa anavihitaji. Kuna mtu mwingine akasema Petitman ameshazoea Kulelewa na Esma amechoka kulea mwanaume. Hauwezi kujua amelelewa wapi. Kuna sehemu ambapo Esma alisema anamlea au Petitman alisema analelewa. Ni baadhi ya story ambazo zina trend katika mitandao, lakini kubwa zaidi ambalo limezungumzika ni hilo la Esma kubwagana na mzazi mwenzake, mume wake Petitman Wakuache. Sasa hivi sijui akirejeana watakuja na kitu gani, kwa sababu walivyorejeana Esma alisingizia na mimba, lakini mpaka leo toka walivyorejeana ni miezi 6, hatujawahi kuona tumbo la Esma. Ujauzito wenye miezi 6 bwana unaonekana. Tena mimba ni sio kitu cha kujificha, inaonekana kabisa. Kwa hiyo huwezi kusema ni mjamzito kila siku afu hatuoni tumbo. Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni gia kuweza kurejesha mahusiano yao. Miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakikubali sana mahusiano ya Petitman na Esma na mama yake na Esma, Mama Dangote, ni miongoni wa mama ambao wanakubali sana wakulima zao, na hata ukaribu wao huwa unawashangaza watu. Ukaribu gani na mkulima kiasi kile? Lakini mwisho wa siku yaliyotokea yametokea. Mama Dangote mwaka jana wameachana mwanae na mume wake ambaye ni Petitman. Alikuwa anamposti, lakini mwisho wa siku Alikunimai alivyoanza kumposti Petitman kama mume wake, Mama Dangote akasitisha. Kwa hiyo wacha tuone sasa hivi, je, itakuwaje? Endelea tu kuwa na YouTube channel yetu ya Bora Media, utazidi kuyapata mengi ambayo yameendelea kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Shukrani sana kwa ambaye umeweza kusubscribe YouTube channel yetu. Kama bado hujafanya hivyo, ni kuombe ubonyeze neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuwekea. Unaweza pia kutufollow kupitia Instagram page yetu, natumia Bora Media TZ. Ukienda pale ukatufollow kwa kuona taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukikuwekea. Mimi naitwa Fatma, bye bye.